Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha neema mbili ambazo wengi katika watu hula hasara katika neema kama hizi zikapita bure bure. Neema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa siha na afya, kisha akakupa faragha, huna shughuli yoyote inayokushughulisha mwanadamu. Wengi katika watu huenda wakapata faragha, lakini ikawa wakati wa faragha yake hana siha na afya, ameshughulishwa na maradhi. Na wako walio na siha zao lakini hawana faragha, wameshughulishwa na mashughuli mengi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku wewe siha na akakupa faragha, basi tumia wakati wako na siha yako katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nimeyataja haya ili niwakumbushe. Sasa hivi watoto wamefunga mashule yao. Wazazi, tutumieni wakati katika kuwafundisha watoto wetu dini yao, kwa sababu mashule yakiwa wazi hatupati muda wa kutosha wa kuwafundisha watoto wetu dini yao. Yasikitisha leo mashule yanapofungwa, madrasa, waalimu wakawa na bidii na wana shauki ya kuwapata wale watoto kwa muda mrefu ili waweze kuwasomesha sana. Ndiyo baadhi ya wazazi wakati huu utawaona wawachukua watoto wao na kupanga safari. Safari zimekuwa nyingi, wazazi waalimu walalamika sana katika madaris. Wallahi, lau kama mashule yangelikuwa wazi, huwezi kuthubutu wewe kusafiri na mtoto wako kwenda kupumzika wakati huo. Usifanye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu cha kudharauliwa, ukapoteza umri wa mtoto wako. Utakuja kujuta mzazi wakati mtoto wako atakapokuwa hamfahamu na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, haijui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hajui haki zako wewe kama mzazi. Fa Allah Allah, tutumie huu wakati katika kuwatafutia watoto wetu sehemu angalau wafahamu kusoma kitabu cha Allah, wafahamu kuitekeleza ibada ya wudhu, wafahamu kuitekeleza ibada ya sala. Lakini tukienda, itakuja wakati utakuja kujuta ewe mzazi, na majuto yatakuwa makubwa zaidi utakapokumbuka kesho akhira ule wakati uliopoteza, ukasema ya laitani qaddamtu li hayati, ukatamani na kama ungetanguliza kwa ajili ya maisha yako ya akhira. Sasa hivi huyu ametambua kuwa maisha ya akhira ndiyo maisha ya kisawasawa. Mzazi, mtoto wako ni umri wako wa ziada. Utakapoondoka hapa duniani, kila anavyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe una ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtoto aweza kuwa katika wale wa kheri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu na kusema au waladun salihun yad'u lah, akawa ni mtoto mwema amuombea mzazi wake wakati mzazi wake yuko katika kaburi lake, atamani lau kama kuna atakayemkumbuka kwa dua, pengine ikawa ni sababu ya kumuondolea adhabu ya kaburini, waliyadhu billah. Fallah Allah, ibadallah, tusichezee wakati wa watoto wetu, tuutumie katika faida yao hapa duniani na kesho akhira. Na haifai kwa Muislamu amekaa hana jambo la kufanya, la faida ya kidunia wala faida ya akhira. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal